Kwenye exclusive interview leo na kusogezea msanii Smille The Genius ambaye nyota yake hapa visiwani Zanzibar inang'aa kinoma. Kwenye exclusive interview na Smille The Genius atagusia story kibao, kwa nini hajamroga Diamond Platnumz ili kusainiwa Wasafi, kwa sababu inasemekana msanii huyu ni noma sana kwa ndumba. Lakini pia miongoni kati ya skendo ambazo hapa Zanzibar zinamhusu sana Smille The Genius ni kuhusiana na tofauti wake na malegend wa mziki hapa Zanzibar akiwepo AT, Mkalo Miduara pamoja na Baby J. Sasa kama umekutana na picha pia za DC Jokate pamoja na Nandy, sasa undani wa picha hizo zimekaaje kaaje?
Movement zinaendelea na bado tunawasiliana na hao wote wawili ambao nataja, Jokate, Mheshimiwa Jokate pamoja na Nandy, wote tunawasiliana, tunazungumza vitu tofauti tofauti, lakini hatuwezi kuwa kila siku eti mnatuona tu tuna hangover huku na huku, tunaenda huku na huku, na kuna muda tunazungumza, tunapanga mipango, na bahati nzuri pia kama Mheshimiwa Jokate tunawasiliana kila siku, na kuna mipango mingine mikubwa ambayo ipo chini kidogo ya carpet ambayo itakuja kuwa baadaye pia mikubwa kwa ajili ya Zanzibar na wilaya yake mpya ambayo yupo sasa hivi Temeke. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo tumezungumza, vitakuwa vikubwa zaidi. Na pia Nandy pia tuna mipango mizuri ambayo ipo, na kama unavyojua Nandy ameingia katika management nyingine zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavipangilia ambavyo vipo, na mimi pia nina timu yangu, management yangu. Kwa hiyo tunakaa tunazungumza tujue tunafanyaje hata hizo kazi nyingine zinazokuja.
Umewahi kumwandikia ngoma Nandy labda?
Ya, Nandy nimeshamwandikia nyimbo ama mbili, lakini bahati mbaya au nzuri hazijatoka. Na kipindi kile alikuwa anataka ku launch album, nafikiri alikuwa anataka kutoa album.
Nadhani kwa nini au haikufikia vigezo baba?
Ah, no. Mimi nafikiri Nandy ana nyimbo nyingi. Mimi nakwambia ukweli, katika nyimbo ambazo Nandy amezitoa sidhani kama zinaweza zikapita ukali nyimbo ambazo ziko ndani.
Au kapiga chini?
No, mimi nakwambia ukweli, Nandy ana nyimbo kali ndani kuliko nyimbo ambazo kazitoa. Yeah. Kwa hiyo ratiba zake na mipango yake, hawezi kuachia mabomu yote kipindi hichi. Unajua na mashambulizi makubwa. Kwa hiyo nafikiri atakuja kuziachia tu baadaye. Yes.
Watu wamekuwa wanajiuliza Zanzibar kuna wasanii wengi sana na kuna ambao waliofanya vizuri zaidi ya labda hata we kwa sasa hivi ambapo unapofikia. Tuseme labda na wewe unaelekea huko kwa ukubwa ambao au kwa vitu ambavyo umekuwa unavifanya. Unadhani kwa nini hao wakongwe wa zamani hawakupata hizi deals kama unazipata na unapata wewe?
Narudia tena kwa kusema kwamba mimi nimeamua kuwa na team, na kuna kauli inasema kwamba ukitaka kwenda mbali, ukitaka kufika haraka, kitu kama hicho, nenda peke yako. Lakini ukienda mbali, ukitaka kwenda mbali, nenda na wenzako. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kwenda mbali, kwenda na wenzangu, sio kufika haraka. Kwenda mbali lakini kwenda na wenzangu. Kwa hiyo nashukuru nina timu nzuri ambayo nimeamua kuwa nayo kwa kila hatua. Na ndio maana nimeamua kwenda kufika mbali huko ambapo watu wanapaona. Sijui wenzangu walikuwa wana nini, lakini mimi kwa timu yangu kuangalia kazi yangu inatakiwa nifanye nini, nipite wapi, mziki wangu ni ufanye vipi. Na ndio maana unakuta vitu vingi vinatokea kwa sababu tu ya kuamua kuwa hivyo. Sasa sijui wenzangu walikuwa vipi, lakini mimi niko hivyo.
Wasanii wa Zanzibar anasema sana Smile bana, anatumia sana babu.
Babu kivipi?
Babu.
Babu
Sangoma.
Kauli hizo nimekuwa nazisikia, na nisiseme uongo, ni kwamba nimekuwa naambiwa kila baada ya tukio. Kwa hiyo, uzuri au ubaya, kila baada ya tukio langu lina
Kwa mfano kama hili la Salamea watasema babu Smile amemtumia babu, amekula dili, ndio maana wenzao hawapati anapata.
Tukio lililopita la kulaunch album niliambiwa hivyo hivyo. Kuna tukio kati pia nilifanya nikaambiwa hivyo hivyo. Sasa hivi tukio la kupata kusign na Sallam Air, najua yatakuja mengi, yatazungumzwa mengi. Lakini kama nilivyosema katika press conference yangu kwamba nimemweka Mungu mbele. Mungu ndo yuko mbele yangu, kwamba yeye ndo namtanguliza yeye kwanza na mambo mengine yanafuata. Lakini mimi tuseme kwenda kwa waganga sijawahi na wala sitowahi.
Wanasema eti kwa nini asingemroga kipindi kile Diamond ili amsaini?
Yaani nimroge mimi Diamond sasa.
Ili usaini.
Sasa hapo jiulize kama ningekuwa kweli nashiriki hivyo vitu, kwa nini simroge Diamond akanisaini?
Kwanza mpaka sijafika mbali pia ni Kweli nimpongeze Smile kwa sababu nimekuwa nikimsikia anaambiwa sana sifa zake. Sana naambia bwana Smile ni hatari, yani wewe ukifika Zanzibar yani huyu hatari, yani unatakiwa mwenyewe ujipange kwenye show yako kufanya kitu mbaya. So nimpongeze sana, unajua.
Lakini mimi nafikiri hata hicho ambacho umezungumza, kila kitu kina muda wake. Mimi sikuanza mziki leo. Nina muda mrefu sana nimeanza mziki, lakini leo ndo vimekuwa vinatokea vitu tofauti tofauti, ni kwa sababu muda wake umefika na Mwenyezi Mungu ndo kaupanga huo muda vije kutokea hivi vitu. Nilikuwa natamani viwe muda mrefu, lakini sasa hivi ndo Mungu kasema sasa hivi ndo muda wake sasa vya kutokea. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Na kingine Smile, pia kuna za chini chini nazisikia hapa Zanzibar kwamba umekuwa unakosana kosana na wasanii, tumesikia kosana na IT bana, mara Baby J uko na saa. Kwa nini labda unakuwa unakosana na hawa ma legend hao ambao wa zamani zamani? Shida nini?
Kitu ambacho watu wengi hawakijui kwamba mimi sikosani nao, huenda wao ndo wanakosana na mimi.
Wanasema unawazungumza vibaya.
Unaona sasa tatizo hilo? Huo muda ambao nasema naweza kupata kwa sasa hivi kumzungumzia mtu sipo nao. Muda mwingi mimi niko na management yangu. Kwa watu wanaonifahamu na wanaonijua, muda wangu 99% ya muda wangu niko na management yangu na familia yangu na watu wangu, ambao watu wangu hatuzungumzi kabisa masuala ya wasanii wengine. Tunazungumzia brand yetu, tunazungumzia sanaa yetu, tunazungumzia mziki wangu. Tunaenda mbele. Na ndio maana unakuta vitu vingi vinatokea kwa sababu sina huo muda. Watu wengi watasema nawazungumzia vibaya kwa sababu wanaona kuna vitu ambavyo watu wameshindwa kuvifikia, kwa nini avifikie huyu? Kwa hiyo fikra zao ni kwamba huyu anaenda kutusema vibaya hizo sehemu, ndio maana anapewa kipaumbele. Kumbe hawajui kwamba mimi nimeweka mbele kazi yangu. Muda wa kumzungumzia mtu, niseme namzungumzia mtu fulani, msanii fulani, sidhani kama ni muda mzuri zaidi kuliko kupromote kazi yangu au kujipromote mwenyewe, kuweka brand yangu vizuri, kukaa na timu yangu kusema sasa hivi tunafanya kitu gani. Ningekuwa na muda huo nafikiri vitu vingi msingeviona, kwa sababu ningekuwa namuona kila mtu mbaya kwangu, namzungumzia vibaya. Na nakwambia ningekuwa na muda wa kuzungumzia mtu, sidhani kama ningekuwa napata hizi deals. Hizi deals unakaa na watu wakubwa ambao wana upeo mkubwa sana, wana akili, wamenipita kwa vitu vingi sana na wako makini kusikiliza kauli zangu. Kwa hiyo unapokaa na hao watu ni lazima nizungumze vitu ambavyo viko makini. Siwezi kuzungumza majungu mbele ya watu, kwa sababu nitakapozungumza kumzungumzia mtu yoyote mbele ya hao watu ambao na sign nao deals kubwa kama hizi, sidhani kama wao wataweza kunipa mimi deals kama hizi. Wataona huyu ni wale wale, kwa nini azungumze vibaya? Inamaanisha huyu atazungumza hichi, baadaye atakuwa ni wale wale. Hata sisi tukiachana naye ataenda kutuzungumzia vibaya. Ndio maana unakuta mimi vitu hivi vimekuwa rahisi sasa hivi kwangu, kwa sababu ninazungumza vitu ambavyo vinapaswa kuzungumzwa kwenye meza. Siwezi kumzungumzia mtu. Muda wa kumzungumzia msanii ambaye labda nilikuwa namheshimu na namheshimu, muda huo sina, lakini kumzungumzia msanii mwenzangu kwa ubaya sina huo muda.
Ashawahi kukuroga labda?
Sasa hapo kwenye kuniroga sijui, kwa sababu mimi ninachoamini hata nikiumwa kidogo, Mwenyezi Mungu amepanga kuumwa. Dua nyingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, sala, kusali sana, kumuomba yeye na kumshukuru yeye pia. Yes, hivyo tu.
Siri ya kupata collaboration na Jay Melody na wasanii wengine ambao umewashirikisha kwenye album ilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri kazi zangu nilifikia, kuna kipindi nilikuwa na release kazi nyingi, watu walikuwa wananiuliza una release kazi utoi video na nini, lakini sababu za kurelease zile vitu ni kwa sababu watu waone kazi zangu na wasikie zaidi kazi zangu, waone kwamba Smile anaweza uwezo huu. Kwa hiyo kazi zangu zilienda viral, watu walizisikia, watu waliona matukio yangu, watu walijua Smile ni ana level gani muziki wake kwa Zanzibar. Kwa hiyo ikawa rahisi, na nilikuwa mimi nikienda kukutana na msanii mwenzangu kama akina Ommy Dimpoz, akina nani, ni wasanii wakubwa sana, lakini mpaka nakutana nao nazungumza. Kwanza huwezi kufanya naye tu mtu collab moja kwa moja, lazima mkae mzungumze. Walinisikia nazungumza vitu vya msingi sana, na wakunisikia kwao kama tulizungumza kwamba mimi mziki wangu huu, najua nyinyi mnajulikana, mnafahamika, mimi Smile ni huyu hapa, kwamba anahitaji afanye collab na nyinyi, na haikuwa ngumu sana kivyo. Zaidi tu walipenda mziki wangu, walipenda utofauti wangu na wasanii wengine, walipenda umakini wangu wa kazi zangu, walipenda kwamba hawakuniona tu mimi kama mimi, waliona timu ipo kwamba kila mtu ambaye yupo nyuma yangu ana kazi yake, anafanya hichi, anafanya hichi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi. Hata Jay Melody pia, bwana leo na yes bwana tufanye, kila mtu yes tufanye, kila mtu yes tufanye. Kwa hiyo ilikuwa
Wanasema pia walitarajia dude moja hivi na msanii mmoja wa Wasafi, hata mmoja. Vipi, jitihada zimekwama au imekuwaje?
hazijakwama. Yaani katika ni rafiki yangu, na inakuja hivyo kwa sababu wasanii wengi wanaokuja huku ni lazima tutafutane, tukae tuzungumze plans nyingi. Unazungumzia wasanii wa Wasafi,
Anakutaja taja sana naona. Kuna Babu Tale nani.
tupo wasanii wengi sana Tanzania, tuko wasanii wengi. Kuna wasanii wengi sana wanatamani watajwe hata na Salamu. Salamu yule ni mtu makini. Hata wao mnaona kina Mbosso wanataja, kina Zuchu, akina nani, ni wapo makini kweli kweli na kazi yao. Mpaka wanakutaja means kwamba tayari washakuangalia, washajua kazi zako, washajua wewe ni mtu aina gani. Kwa ina maana kuna kazi nyingi zitakuja kupitia hao. Sio kazi tu ya collaboration, hiyo ni kitu rahisi sana. Lakini kuna kazi ya kushirikiana kibiashara zaidi. Mimi nafikiri hilo ndio kubwa zaidi, kwa sababu tunahitaji tufanye mziki wa biashara zaidi nyumbani Zanzibar. Sio tu kwa sababu unaweza mimi nazungumza na Mbosso, ni mshikaji wangu kitambo sana. Nazungumza na Zuchu ni rafiki yangu tokea yuko, yani tokea yuko hapo hajaanza ya mambo. Ningeweza kufanya nao kazi kwa sababu tayari ni watu ambao hata management yake nazungumza nao vizuri, na wao nazungumza nao vizuri, na tushazungumza hilo swala. Ningeweza kutoa hizo kazi mapema sana, lakini tunataka tutengeneze mfumo wa biashara. Sio tu nifanye nao collab, ile nitengeneze biashara kupitia hizo collab zitani.
Sasa wanakutaja sana, kuzungumzia sana. Actually sio mara ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa ni zamani kidogo, ilikuwa ni kwenye interview ya radio. Nadhani hata Diamond kipindi hiyo 15 ile, yeah. Amewahi kuzungumzia, baadaye zikaja fununu kwamba huenda bana jamaa atasainiwa bana. Imekuwaje?
Mazungumzo yetu yalikuwa mazuri na yapo mazuri sana tokea kipindi kile. Mimi nafikiri ilikuwa muda sio muda sawa sana mimi wa kuwa kule. Na
Au fitna au shindikana.
sidhani kama kulikuwa kuna fitna yoyote kiupande wangu. Ila muda ulikuwa sio muda sahihi. Mimi sijui Mwenyezi Mungu angepanga nini, lakini mimi ningekuwa nimesainiwa kule. Mimi kuna watu wengi wanakula kwa sababu yangu. Sidhani kama hawa watu ambao nipo nao sasa hivi wangekuwa wanakula kwa sababu yangu mimi. Kwa sababu wangekuwa wanasaidia familia zao kwa sababu yangu, na mimi mwenyewe ningekuwa nasaidia familia. Kwa sababu Mungu amepanga niwe na timu nyingine ukiacha wale, niwe na watu wengine ambao wanahitaji kuwa katika hiyo njia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo muda ulikuwa sio sahihi, na ndio maana hivyo vitu havikutokea kwa muda, lakini mawasiliano yako vizuri, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea.
Harmonize amewahi kuposti, alimtagi Baby J, akamtagi AT, akamtagi Berry Black na Sultan King. Unadhani waliweza kuitumia ile fursa au hawajaweza? Tuanzie hapa kwanza. Labda ile wewe unaitazama ni fursa au ni nini? Na kama ingekuwa kwako ungeitumiaje?
Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu hilo. Kiupande wangu sasa, kiupande wao sijui wanaichukuliaje, lakini ingekuwa kiupande wangu ningeichukulia fursa kwa upande mwingine, kwa sababu kila mtu ambaye anaona kitu pia. Na wewe kama umeonekana sehemu, utakiwa ujue kwamba huku ninapotaka kwenda kuna faida zake pia natakiwa nizipate, lakini kuna hasara zake pia. Kwa hiyo mimi ingenitokea ningeitumia fursa kutokana na faida zake. Hasara zake ningeziweka pembeni. Ningeangalia faida yake iko wapi. Faida yake iko hivi na hivi na hivi. Ningekaa na timu yangu, bwana jamani, faida yake hapa iko hivi. Tufanyeni, tusifanye, tufanye. Kwa tungekubaliana tungefanya. Sasa sijui wao kama waliona kuna hasara nyingi kuliko faida, wakaliona kwamba hili hasara, au la walishindwa kutumia fursa. Sijui. Lakini mimi ningeangalia zaidi. Sasa siwezi kuzungumza sasa hivi kwamba mimi kwangu mimi pale hasara ingekuwa kitu fulani kitu fulani, tungekuwa tunakosea na heshima. Sasa
Ushauri wako ni nini sasa kwa wao?
wafanye kazi kwa bidii kwa sababu tayari wamesha, kama ni wasanii walikuwa nyuma wanafanya vizuri zaidi kuliko sasa hivi, Tayari Harmonize alitumia njia ya kuboost kidogo, hata kama hajafanya nao kazi hizo alizozungumza, lakini ili kitendo cha kuzungumza Tanzania nzima ilikaa, yani ilikaa tension kwamba kumbe yupo, kumbe yupo, kumbe anafanya hichi, kumbe anafanya hichi. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa watumie sasa hiyo fursa tu ya kutajwa.
Siku hizi nasikia unajiita mfalme, kwa hiyo Berry Black, Sultan King na Berry Black, actually Sultan King pamoja na eti wao sio wafalme tena, wafalme umechukua wewe au imekuwaje?
Kwanza mimi sijawahi kujiita,
Mfalme unaitwa au
kwa sababu kitu kimoja nakwambia, mimi naitwa Smille the Genius. Au wote hapana.
nasikia imeongezeka nyingine mfalme.
Ungeona, yani ungeona mimi hata kwenye biography yangu ya ungeona kabisa.
Kiti una kimaindi,
Yani ungeona hata pale kuna crown imekaa pale.
kiti cha ufalme,
Ungeona chochote kimetokea pale. Lakini watu mashabiki wa muziki, huwezi kukatalia mtu kukuita wewe ndo mfalme, wewe ndo hivi na hivi sasa hivi, huwezi kumkatalia kwa sababu yeye ndo kaona.
maana yake umelipokea hilo jina
Mimi sikatai chochote.
la ufalme.
Ewa,
Mfalme Smille the Genius.
kumbuka kwamba sijaongea mimi kwamba mimi ni mfalme, ila watu ndo wanazungumza bwana wewe ndo mfalme wetu hivi.
Unadhani kwa nini wanakuita wewe mfalme sasa?
Kwa sababu kaka zetu ambao walikuwa katika mziki wakausababisha mziki kujulikana, walikuwa wanajiita wafalme na wameitwa pia wengine wafalme. Kwa hiyo walifanya vizuri katika mziki wetu. Kwa hiyo ile njia watu wakasema sasa ufalme unatakiwa uendelee. Ufalme kama umekufa anatakiwa atokee mfalme mwingine aendeshe gurudumu la ufalme huo. Haiwezekani kwamba kama ufalme umeanzishwa alafu ukafa, inamaanisha kwamba ufalme, yani nchi hiyo au hiyo sehemu haipo imara.
Kwa hiyo ufalme umekufa.
Kwa hiyo imara uendelee, atokee mfalme mwingine ngangari kweli kweli aendeshe gurudumu. Kama watu wameniteua mimi kuwa mfalme, kwa nini nikataa? Mimi ni nani bana?
Sasa maana yake nini?
Maana yake kwamba watu wamependa mimi niwe mfalme.
Kwa ina maana wengine wameshindwa.
Sijasema mimi hivyo. Watu mashabiki wa muziki ambao wanataka muziki uendelee, wengine wanaona muziki umeshuka.
Wewe kwa kweli mfalme wa muziki Zanzibar nani?
Mfalme wa muziki Zanzibar. Mfalme mimi najua mimi tunajua Berry Black mfalme, hata kwenye Instagram yake kaandika Berry Black mfalme. Na mrespect, na ni mtu ambaye sikufich, ni mtu ambaye hilo jina la ufalme yeye ndo amelisimamisha hivi.
Sultani sio mfalme, Sultan King.
Berry Black na huyo anamtaja Sultani, nani wa kwanza katika muziki?
Nakuuliza wewe hili swali.
Ambaye nazungumza sasa, mimi sizungumzi kwa kucompare, nazungumza nani wa mwanzo kutaja jina la ufalme.
Kumbukumbu zangu haziko sawa. Kumbushe.
Kulikuwa kuna wafalme wengi sana, sijui Said Saidi, sijui nani, walikuwa wengi, lakini huyu Said Saidi ndo anatamkwa sana kwa sababu tunaweza kusema yeye ndo walikuwa wa mwanzo wa mwanzo, afu wafalme wengine wakaja. Umeelewa vizuri? Kwa sababu huyu wa mwanzo ndo ameleta jina la ufalme, kwa hiyo lazima tumrespect yeye na tumpe ufalme wake kwanza. Hao watu wengine kama mimi wananipa ufalme, siwezi kukataa. Nitatafuta kiti changu, nitajitengenezea kiti changu cha ufalme ninaotaka mimi, nitajiwekea pembeni. Kile kiti ambacho watu wanagombania kila siku, acha kibaki na watu wagombanie, kama watafuta vumbi, watakaa nacho hivyo hivyo. Sawa, mimi nina kiti changu maalum ambacho nimekitengeneza mwenyewe. Na ndio maana unakuta watu wanani bless na hilo jina.
Tumalizie na 2021. Mwaka unakuja, mipango ni ipi? Any collaborations labda, ama tutarajie pia deals zingine za kuwa ambassador na nini ambacho ungependa kuahidi mashabiki zako? Yeah.
Na mengi nataka niongee hapo, lakini cha kwanza 2021 ni kwa mwaka wa baraka sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiacha Salamu Air, mimi ni balozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo kama kijana na msanii kuwa balozi wa wizara ni baraka kwangu, lakini kuwa balozi wa Salamu Air ni baraka kwangu. Lakini pili na tatu ni kwamba mimi huu mwaka nimeachia album ya Marashi ya Karafuu. Album ya Marashi ya Karafuu ina vitu vingi sana vinazalisha ndani yake. Tuna vitu vingi ambavyo tumevizalisha kupitia hii album, tuna jina lake. Kama sasa hivi unavyoona tumefunga entertainment ya Tuseme tumefungua kampuni ambayo ya entertainment ambayo inaitwa Marashi Entertainment, lakini ndani yake kuna vitu vingi tena sana vitazalishwa. Kwa mfano tutakuwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna studio yetu, tutakuwa tuna vitu vingi, tutakuwa tuna wasanii ambao wanatoka katika Marashi Entertainment, lakini pia tuna sasa hiyo tusubiri.
Abraham yumo? Wamegeuka chawa.
Hapana, tusubiri tuone nani msanii gani atatambulishwa mwanzo wa Marashi Entertainment, lakini tuna project nyingi sana ambazo tumezalisha ndani kuanzia pale kwenye uzinduzi wa album. Kwa hiyo tusikilizie project ambazo zitasaidia pia kuitangaza nchi yetu, serikali yetu kuisaidia pia, lakini pia vitu tofauti tofauti hapa ndani ya entertainment yetu. Muziki utakuwa sana sasa hivi. Yeah.
Nataka tumalizie kwa maswali madogo madogo tu mawili ya mwisho. Kwanza, unazungumziaje industry ya Zanzibar? Mimi binafsi niko kwenye game ya Zanzibar, nafahamu kwenye entertainment ikoje. Nataka uniambie wewe, unaiona imekaa kwenye nafasi gani sasa hivi? Imeshuka, iko katikati, imepanda au iko vipi? Kutoka kwenye moyo wako kabisa, ambacho wewe unachokiona.
Nisiseme uongo. Kuna kipindi wasanii walikuwa wanajulikana sana kutokea Zanzibar. Yaani ilikuwa wasanii wachache lakini walikuwa wanajulikana kweli, yani wanafika mbali, wanajulikana mikoa yote Tanzania nzima wanajulikana. Ilikuwa rahisi sana. Sasa kipindi kile nafikiri kulikuwa kuna watu, kulikuwa kuna ambao hao walikuwa wana uwezo wa kusema sasa tunamchukua Berry Black, tunampeleka mainland, anakuwa msanii wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kile sasa hivi hakuna, kimekuwa mpaka msanii mwenyewe ujipeleke kweli kweli. Yaani uhangaike kweli kweli, kwa sababu pia imekuwa hivyo kwa sababu hata kule mainland pia au sehemu nyingine kuna wasanii wengi sasa hivi. Kwa ni lazima utengeneze mfumo mzuri. Zanzibar muziki wetu umekuwa haujafika kwenye ile piki kama ya zamani. Zamani kulikuwa kuna piki fulani hivi kwamba ukitaja mfalme Berry Black kweli. Lakini sasa hivi imekuwa kidogo ndo tunataka tuirudishe, tuipeleke sasa katika ile level na tuivukishe zaidi. Na ndio maana unakuta vitu vingi ambavyo havijafanyika inabidi tuvifanye, alafu turudishe ile level ya muziki, muziki mzuri, watu kunakuwa kuna competition huku, msanii huyu, msanii huyu anatoka kila mwezi, kila mwaka anakuwa na wasanii watatu, wanne wanatoka, basi inakuwa happy. Hivyo ndo tunataka tuirudishe. Lakini level ile kama ya zamani ilikuwa haipo, ilikuwa imepotea. Haiba sasa hivi ya muziki ndo inaanza kurudi sasa hivi. Unaona kuna tukio hili, kuna jambo hili, watu wanakuja, yani wanajumuika kutoka nje. Kwa hiyo nafikiri itarudi kwa kasi na itafika, itavuka hiyo.
Hatumii muda mwingi sana kuroga, ila anatengeneza watu.
Mimi bwana, muda wa kuroga sina. Mimi tuna watu.
Tuna watu.
Wewe babu umemsikia anakuambia tuna watu. Kwa hiyo ni hicho, lakini mimi nitaendelea kuongeza timu kwa sababu tunataka tufike mbali zaidi. Sio tufike haraka, lakini tufike mbali zaidi. Sio mimi tu. Leo hii tu tuna wasanii tunawatoa wengi wengi ambao watakuwa kama mimi au kuliko mimi pia. Kwa hiyo tunaomba sana support kutoka serikalini. Nafikiri kama interview hii Mheshimiwa Rais atakuiona, lakini tunamuomba sana atuendelee kutushika mkono vijana wake, kama sasa hivi tunaposhikwa mkono na viongozi ambao wamewateua, viongozi tofauti tofauti ambao bado wanaendelea kutusupport vijana na kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu inakuwa juu kimaendeleo na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini chengine ningependa sasa kuzungumzia albamu yangu ya Marashi ya Karafuu. Marashi ya Karafuu albamu imeshatoka na tunatarajia kuachia video moja baada ya nyingine. Hivi so nafikiri baada ya wiki hii inayokuja tutakuwa tunaanza kurelease video za nyimbo zote za kwenye album. Albamu yangu inapatikana kwenye app zote. Tukienda kwenye YouTube inapatikana albamu yangu, ina kule Smile the Genius, lakini ukienda Boomplay Smile the Genius, ukienda Audiomack na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo unaweza kustream muziki wako, unaweza ukapata albamu yangu yote nyimbo 15. Tuna nyimbo tofauti tofauti mle ndani, tuna nyimbo za kutangaza nchi yetu ya utalii, tuna nyimbo za mapenzi, tuna nyimbo tofauti tofauti za kuumizwa wenzangu na mimi. Tuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana katika kusikiliza albamu yangu ya Marashi ya Karafuu. Ukisikiliza najua hutojutia kabisa. Yes.
Kolabo kama zipo kama ngapi?
Collab, tuna collab 7 ambazo ni tuna Jay Melody, tuna Sarafina, tuna Mr Blue, tuna Baby J, tuna Ommy Dimpoz, alafu tuna Khadija Kopa, alafu nani?
Ambazo ni
Bwana mimi nasahau bwana, collab ziko nyingi lakini nyimbo zote kali.
Yaani ni nyimbo ambazo zitakonga moyo wako na mwenyewe utasema sasa Zanzibar inaenda kuwa up, inaenda kuwa juu. Na mziki ambao umepigwa mule ni mziki wa kijitu kizima na mziki mzuri, mziki mtamu ambao unaweza sasa kutambulisha sasa kusema huyu msanii wa Zanzibar. Kumbe wasanii wa Zanzibar wapo hivi. Kwa hiyo watu wakasikilize tu hiyo.
Asante sana kwa kuifuatilia AyoTV pamoja na millardayo.com. Unaweza kubinya alama nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe na kubinya alama kengele kwa ajili ya kupata more info. Bana, hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na ripoti nikiwa Zanzibar. Mimi naitwa Said, unaweza kuniita Diswaga. Check nami vya Instagram, natumia I am Diswaga TZ Instagram.
Smile the Genius, hivyo hivyo tu.
Haina noma. Shukran sana kwa director wangu anaitwa Tarik Habib. So ilikuwa ni exclusive interview na miongoni kati ya msanii ambaye anafanya poa kinoma kwa hapa Zanzibar na amekuwa na skendo nyingi, ndio maana nikataka tuzimalize skendo. Mambo ni mengi na muda ni mchache, so ilikuwa ni bonge moja time ya kufanya exclusive interview na Smile the Genius kutokea Zanzibar.